Ndio kama reservoir kwa ajili kwa kweli haiwezi kujibu.
Linafanya kazi. Maana lazima muwe mna uhakika kwamba msije mkakusanya maji yote haya alafu yakakosa mahali.
Inafanya kazi. Kuna bwawa ukiingilia geti hii kwa hapo nyuma kuna
Hiyo njia ya hayo maji mmeikagua ni safi.
iko vizuri.
Sawa. Mimi nataka nije hapa tarehe 25 mwezi wa 9.
25 mwezi wa 9.
Sio kuja kutembelea, tunakuja kuzindua kwamba watu waone kwamba sasa shughuli hii hapa imekamilika na kero hii ambayo inapatikana hapa imefika mwisho. Kwa hiyo nyinyi simamieni, hakikisheni kwamba viwango vile ambavyo vipo kwenye michoro yenu na BOQ ndivyo vinavyofanyika.
Choro na BOQ.
BOQ iko wapi?
Ipo nayo.
Nayo. Kwa hiyo ni upande huu na upande huu.
Tutakacho upande huu na upande huu.
Na hapa mtafanya nini?
Hapa ndo hii karavati tunaitoa, hii ina diameter ndogo ya 60, kwa hiyo tunaweka hizo pipe za 90 ili kuweza kuaccommodate maji yaingie vizuri kwenda.
Inatoka chini. Kampuni yako inaitwaje? Na sasa hivi umeshakula miezi mingapi?
Sasa hivi nimekula mwezi mmoja
Kwa hiyo na miezi miwili.
na miezi miwili.
Huu mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 7 tarehe 24.
Tarehe
Tarehe 24.
24.
Ndio.
Kwa hiyo unaniambia mwezi wa 9 kazi itakuwa tayari.
Mwezi wa 9 tarehe 25 kama sasa hivi.
Nitakuja hapa.
Sawa.
Hebu naombeni mniwekee kwenye ratiba. Kwa hiyo tunataka kazi ikamilike kwa wakati. Hakuna mvua saizi. Kwa hiyo huwezi kulalamika changamoto ya mvua. Piga kazi ikamilike ikiwezekana hata kabla ya hiyo miezi miwili. Sasa vifaa vyote vipo. Yale madude si mmeshafyatua ya kutosha? Basi. Lakini tunataka kazi yenye ubora. Zege itakuwa na upana gani?
Sentimita 7, 3.5 wanaenda, 3.5 wanaenda.
Kwenda hivi. Na thickness
Sentimita 15.
tunaomba tukija hapa tukute sentimita 15 kweli.
Sawa.
Sawa bwana.
Wadau na wananchi walioshiriki kuchangia kama ifuatavyo. Jina la mchangiaji Jangdi Plaza. Aina ya mahitaji, alitoa mifuko ya simenti ipatayo 50 yenye gharama ya shilingi 650,000. Wantash King Solomon, tofali inchi 5, idadi ya tofali 1000, shilingi 1,200,000. Omari Cisco Mtiro, tofali inchi 6, 150 yenye thamani ya shilingi 225,000. Alan Mushumbusi, tofali inchi 6 na mifuko 5 ya simenti yenye gharama ya tofali shilingi 150,000 na mifuko ya simenti 65,000. Mrs. Tem, tofali inchi 6 100 yenye gharama shilingi 150,000.
Sawa basi. Watawakilisha wengine watasoma. Au wasiposoma mpaka maneno mpaka mwisho.
Hapana.
Hayo majina yanaishia.
Gharama za vifaa tulivyopokea ni 4,310,000 na gharama za fedha taslimu ni 1,050,000 na ahadi 1,968,000.
Ujenzi wote utagharimu shilingi ngapi?
Ujenzi wote umegharimu mpaka ulipofikia umegharimu shilingi 8,354,000. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba idhini, kwa idhini yako uweze kutusaidia kuwashukuru wadau na wananchi hao kwa ajili ya ushiriki wao kwa namna
Hizo hela mlizonazo cash ngapi? Hela zilizopo salio shilingi ngapi ambazo hazijatumika?
kama 20,000 na kitu baada ya leba chaji
20,000 na kitu. Nyie mna uhakika hapa milioni 8 zimeingia hapa?
kwa makadirio. Kama tofali tulikuwa tukipokea kwa vifaa, kwa hiyo gharama ya tofali ufanye na hesabu, ndo tulikuwa tunapata hiyo idadi.
Pamoja. Sasa mkikamilisha, si ndio kinaishia pale? Au kule nyuma panaendelea?
Hapana.
Mbona kama anapata wasiwasi kidogo.
Mheshimiwa, jengo lina vyumba viwili.
Kwanza hapa mmetumia tofali zimebaki nyingine.
Nyingine zimebakia.
Yaani hiyo ni gharama yote pamoja na vifaa na nini, hiyo milioni 8.
Tuna prefer zaidi kutoa vifaa, ila kwa ajili ya hiyo pesa zingine ni kwa ajili ya labor charge, lakini watu walikuwa wanachangia vifaa zaidi kulikoni kutoa pesa na.
Mmelipa shilingi ngapi? Shilingi ngapi mmelipia?
Hiyo ni building permit.
Imeandikwa hapo baba. Hiyo ni building permit.
Hiyo ni ujenzi.
Kibali sasa kinatakiwa kipo kibali kabisa cha kutumia hii road reserve.
Hii road reserve. Hicho ni cha kujenga kwenye jengo lako. Sio cha road.
Tulishakuja kuambia kwamba tunajenga mpaka hapa na ndio maana wakatupatia.
Mnajengaje?
Tunajenga paving blocks.
Aha.
Umeona pale?
Kama pale.
Umeona? Eh. Yaani tunajenga paving blocks.
Sasa lazima amue na kibali.
Cha
Kibali cha kutumia. Hili ni eneo la serikali. Hii ni road reserve. Umeelewa eh? Kutumia road reserve kuna utaratibu wake.
kuna okay.
Achilia mbali hii kibali cha ujenzi, hichi ni kitu kingine.
Sawa.
Lakini kuna kibali cha matumizi ya eneo.
Kuna ambayo labda wewe unaizungumzia ile ya pili, unazungumzia ya kulipia eneo.
Kwa hiyo unapoomba yes.
Si kwa ajili ya matumizi ya gari.
Yes. Sasa kupata kile kibali kiko wapi?
Ile ipo kwa sababu tulipata from Chui, alafu municipal wakatuletea receipt.
Chui ni nani? Chui atoe kibali.
Chui yeye alipeleka
Akalipia how much?
ile ilikuwa ni kwa ajili ya magari 4 au 5 kwa ajili ya parking, lakini sisi tulikuwa hatutaki kwamba tufanye 4 tu, tunataka kwamba kote pawe pale.
Hebu fuatilia. Na washauri wenzio.
Sawa.
Nendeni mpate kibali kule.
Hicho cha municipal cha parking area.
Hujanionyesha hapa maana
Cha parking area. Cha parking area tunacho, ndio maana nimekwambia kiko nacho, kiko ndani.
kiko wapi? Mmelipia how much?
Sikumbuki tumelipia kiasi gani, ila nakumbuka tumelipia slots 5 or 6.
Sasa kama mmelipia gari 4, acha hichi mnachokifanya ni gari 4.
Sisi tunataka kote kupendeze baba, mpaka kule hatuwezi.
Nani amekupa kibali dada? Hivi mimi leo nikitaka barabarani hapa papendeze, naanza tu kupendezesha?
Kwa hiyo sisi tufanye slots zetu 4, alafu kwingine tuache.
Haya, halafu huku ni marufuku mtu kujimilikisha.
Si tunafanya mpaka hapa baba.
Ndio na washauri muelewe na waelewesha.
Ndio maana na mimi nauliza.
Mkimaliza kutengeneza huku msizibe.
Ndio. Hatuzibi huku. Umeona hii nani hapa?
Nisikilize basi.
Ngoja na mimi nikueleze alafu na sawa, Aya, nakusikiliza baba, nakusikiliza.
Nisikilize kwanza. Ukiwa unaambiwa unasikiliza kwanza. Lazima uwe msikivu kwanza.
Nakusikiliza.
Umenielewa? Una mume nyumbani?
Nakusikiliza. Ndio.
Sasa kuwa msikivu.
Nakusikiliza,
Moja, ile alivyofanya yule bwana ameweka paving, kama na yeye ana kibali, ile tunaruhusu beautification, tunaruhusu.
Ndio. Ndio. That is what we want to do.
Lakini kuna baadhi ya watu humu wakishamaliza kuweka pavement wanaweka vijiukuta vya kuzuia.
Ndio. Huwezi
Don't do that.
ukiweka ukuta magari yatapakiwa wapi?
Wanaweka entrance za kuingia na kutoka.
Hujanielewa. Entrance yetu ni hii hapa. Ukishaweka ukuta hapo mtu ataingia vipi kuja kupaki?
Kwa hiyo hamtofanya hivi.
Hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu hii tunataka parking space.
Sasa kaniletee kile kibali ulichosema kiko ndani, kaniletee.
Yes, nitakuletea hicho cha slot.
Nenda sasa hivi. Nenda kaniletee.
Cha slot.
Kaniletee sasa hivi.
Sawa.
Nakusubiri hapa. Maana una maneno mengi sana. Sasa
Barua yetu ambayo tulikuwa tumeambatanisha na hii, tulikuwa tumeandika beautification of outside our premises, kama utakuwa uliona.
Sikiliza, sikiliza dada.
Ipo.
lakini outside your premises, kule mbele mlikozidi sio your premise, sio premises yenu.
Pale tulipozidi baba, hatutaki tu kwamba pakae vibaya. Tutafanya paving blocks kama walivyofanya hao walikoishia. Hawa si wameishia sehemu fulani? Hawa huko.
Sasa kuna utaratibu. Ukimwona mwenzio kaiba, na wewe usiibe. Kwa sababu sasa ukikamatwa na wewe ndio unaanza.
Lakini si
Unataka uinkae cost za kufanya kitu ambacho baadaye serikali itakwambia acha.
lakini tulipo
Lakini nilikuwa nataka
Ngoja kwanza, mimi nataka kujua hicho kibali ulichoniambia amekiendea ndani.
cha slots.
Na kiomba.
Hichi kilikuwa cha parking slots.
Sijui ndio hicho ameleta huyo dada.
Ngoja. Yeah. That hold. Tulikuwa tumelipia slots za kupaki hapo nje. Sawa. Baada ya slots tukaona sehemu yetu sio nzuri, hatuwezi tukapaki. That is why tukaandika barua oh, sawa, no problem.
Mmelipa site.
Ndio.
Site ndio anahusika na haya mambo haya.
Alafu 500,000. 500,000 ni slot moja.
Hapana, 500,000 ni slot nne mama.
Sasa unaniambia mimi dada yangu, 550,000 na ngapi ni slot moja kwa mwaka mzima. Fanya 500 mara 9.
Ngoja kwanza, mimi swali langu la msingi. Huyu Site ndiye anayehusika na hivi vitu?
Tulichokilipia, tumelipia slots 4.
Hapana. Hapana.
Site anahusikaje na hivi vitu?
Tumelipia slots 4 kwa miezi miwili na tutaendelea kulipia.
Dada yangu naomba nikusaidie kitu. Hebu muelewesheni apate hivyo vibali vinavyohusika. Nimheshimu kwa sababu ni mwanamama. Lakini huna kibali cha kufanya hicho unachokifanya hapo nje. Huna kibali kabisa.
Okay.
Kwa sababu hiyo ni slot moja mnafanya kiasi gani?
Slot moja 500 mara 9 mara 12 mara 22 ndio unapata mara moja, ndio unapata hii hapa.
Sasa ukipiga hesabu utapata.
Hii hapa ndio maana nimekwambia tume.
Kwa hiyo hebu fanya na mawasiliano na watu wa halmashauri tu wakusaidie.
Sawa. Sawa.
Nini unachotakiwa kufanya, nini hupaswi kufanya, wakusaidie kwa sababu wewe ni mwananchi wetu.
Sawa.
Lakini wakati wanafanya hivyo, uwe mtulivu, wasikilize, wakwambie taratibu ziko hivi, fanya hiki, hiki usifanye.
Sawa.
Na yule jirani yake naomba na yeye mwende mkakague.
Yule ana kibali anacho, revenue rent of asset.
Anacho. Analipia shilingi ngapi?
Alilipa first time 2,400,000. Alafu mwaka huu kipindi hiki jiji ndo akawa ameweka mtu pale wa parking, sisi tukasitisha yale malipo.
Pelekeni invoice akalipe. Hiyo mambo ya jiji sitaki kuyasikia.
Sawa sawa.
Jiji hana ardhi.
Alisha kabidhi juzi, alikabidhi TARURA.
Jiji anakusanyaje? Anakusanya mapato. Jiji ana ardhi gani? Jiji si wako mjini kule. Peleka notes.
Sawa sawa bosi.
Sheria ni msumeno, inakata pande zote.
Msumeno
Sasa dada, unaona yule ana kadogo analipa milioni 2.
na 400,000.
Wewe wanakudanganya wale 500,000 eneo lote.
Hapana.
Itawezekana kweli?
Ndio maana nimesema sawa.
Msaidieni basi. Tumeni maofisa hapa waje wamsaidie.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Ajue nini cha kufanya. Na hiyo beautification inayofanyika ijulikane ni
Haya, utakuja.
Unasikia dada?
beautification ya aina gani. Sawa?
Paving blocks.
Subiri kwanza.
Siku tutafanya majumuisho. Mkutano mkubwa sana. Mkubwa sana. Tutawasomeeni yale tuliyoyabaini kwenye ziara nzima, na tutajua ni kina nani wameulizwa maswali mengi sana kwenye idara yao. Hao tutajua ya kwamba mzigo walio nao ni mkubwa na kazi wanayoifanya haiendani na mzigo walioubeba. Kwa ndugu zangu, nataka niwahakikishie kwamba hii ndio dhamira ya serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu Dr. John Magufuli. Inawezekana huko nyuma haya yalikuwa hayafanyiki, lakini sasa nataka watu wazoee, huu ndio utamaduni wa serikali na ndivyo inavyopaswa kufanyika. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, ziko ambazo tumezifanyia kazi kwa kipindi kirefu. Nilikuja nikakuta kuna matatizo ya mtaro ule. Mnajua sasa hivi zimepelekwa pale fedha zaidi ya milioni 60 na fedha nyingine zimepelekwa kule kwenye eneo la Best Bite, na nimewaagiza watu wa halmashauri ule mtaro pale katikati unaojengwa milioni 60 ni kidogo sana kwa watu wa Kinondoni. Nimewaambia wafanye utaratibu, waongeze fedha ili mitaro yote ile ifanyiwe ukarabati, tupunguze au kuondoa kabisa adha ya mafuriko. Angalau ikisogea kwenye milioni 100 hivi, ili na ile mitaro midogo midogo iweze kukarabatiwa. Sasa hayo ni maagizo nataka kuona yanatekelezwa, na kiongozi huwa hatoi maagizo ambayo hayatekelezwi. Mfanye mnavyofanya kwenye reallocation ya bajeti zenu, mpate hela zinazofikia milioni 100 ili mitaro ile iweze kwenda kukarabatiwa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au taasisi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo.
Kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza Soko Kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.